Sisi wafanyakazi wa kiwanda hiki tumedhulumika, tujue tu tumedhulumika miezi hiyo minne mitano tumedhulumika, fundi aondoke na sisi tujue tu tunaishi, kwa sababu kama kwa miezi yote tumeweza kusurvive na tubakie tu na watoto wetu majumbani, tusisomeshe, tufe na njaa. Ieleweke tu hivyo, yaani hilo liwe wazi kabisa. Hiki ninachokizungumza, hatupo tayari, hatupo tayari kuendelea kufanya kazi ambayo hatuoni faida yake, na yani hatuoni hata picha tu, mpaka tutimiziwe hizi stahiki zetu. Inatosha.
Na yani ninachoongea kutoka rohoni mwangu, Mungu shahidi. Ninaishi maisha ya kuungaunga, yani kama sio mimi nilifika hapa, wanaonifahamu mimi vizuri. Sikuwa na mwili huu.
Tumbo.
Mimi nilikuwa hii ilikuwa nitoshi. Si ndio?
Ndio.
Sio uongo, lakini nimepata shida kama hiyo hapa, na vidonda vya tumbo nafikiri navyo. Kwa tunaomba serikali yako mama katusimamie. At least basi watu tulipe angalau. Mimi kudai madeni sio shida. At least sasa unalipa wa 11, unalipa unaruka wa 12, unalipa wa kwanza, unaruka wa pili, unaenda consecutively 8 months. How can I live? Naongea kwa uchungu sana. Hawa wenzangu hawa ndio wanaenda shambani. Nafanya mimi nasema nifanye shambani kusimamia tuna hawa ndio wanaenda na mashine huu na mikasi na kila kitu. Wanakuambia miezi 4 consecutively. Kwa kweli mimi ni hilo tu. Na dukuduku sana. Na nimewakilisha mameneja wenzangu. Sababu hawa.
Kwa majina naitwa Zamaswati Lupogo, mimi ni HR officer wa Luponde. Niko na mwenzangu hapa atajitambulisha mwenyewe. Nitakuwa na machache ya kusema, lakini ninategemea mhasibu wangu naye atanisaidia kuongeza nitakavyovisahau.
Wewe kwanza unadai au hudai?
Kwa kweli mimi nadai. Nadai mishahara na ninadai NSSF. Nimeanza kazi mwaka 2021 mwezi wa 5, kwa hiyo NSSF yangu yote nitokea muda huo nilipoanza kazi. Na pia kwenye upande wa mishahara nina mishahara miezi 9. Naomba niweze kusema wafanyakazi wote, nikimaanisha wote, nikimaanisha kuanzia ngazi ya chini mpaka ngazi ya juu, wote wana tatizo na changamoto hizo hizo. Wote tunasomesha, wote tuna wategemezi nyumbani, wote tuna wagonjwa na kadhalika. Kwenye chakula wote tunahitaji vitu vyote hivyo. Kwa hiyo hili tatizo sio kwa wafanyakazi wadogo tu, ni kwa wote. Na sisi pia tunaumia, ni wafanyakazi wote tunaumia. Naomba niseme kwa upande wa kampuni, kwa kweli unajaribu kusukuma gurudumu kama lilivyo. Tunauza chai. Kuna hoja ya mfanyakazi mmoja anasema tunachuma chai kila siku, mbona wenzetu pia makampuni mengine pia kama Unilever na wao wanachuma. Tatizo la kampuni yetu ni kwamba sisi pia tuna madeni ya nyuma, tuna sekta tofauti tofauti nazo zinadai. Kwa hiyo unakuta kila unachokipata kwa kama umefanya mauzo mara moja, hiyo hela unatakiwa ugawe wafanyakazi, hiyo hela ugawe kwa mdeni, inagawiwa kwa sehemu nyingi na nyingi. Kwa hiyo ndio maana unakuta mishahara inachelewa.
Majina naitwa Anastasia Mwapinga, ni mfanyakazi wa kiwanda cha Luponde. Ninachoomba serikali, tunaomba mtusaidie tuweze kupata hizi haki zetu. Mimi kama mtoto wa kike nipo hapa, nimetoka kwetu, nimekuja kutafuta maisha, lakini ninavyokuwa sipati mshahara kwa muda mwafaka, nitapata maradhi, nitaenda kudanga huko ili nijikimu, lakini sikuwa hivyo. Naomba mama yetu hapo, mkuu wa wilaya, utusaidie sisi kama wanawake tutapata maradhi. Nimekuja hapa ili nijitafutie kipato, lakini sitapata kipato, nitapata maradhi.
Jambo lingine, kwa vile umesema unaumia sana kuhusu chai, na sisi inatuumiza kama Watanzania.
Kama mwakilishi wa wafanyakazi, kama unaweza tukaongozana mguu wetu mguu wako, tukakuonyesha mashamba yalivyo. Haishuki thamani kwa sababu hatuzalishi. Ametelekeza mashamba. Kama unaweza tutoke twende namba 6B ukayaone mashamba, ili hata hiyo Wizara ya Kilimo ambayo ni Bashe nayasikia ajue hiki tunachokizungumza kama Watanzania tunamaanisha huyu sio mwekezaji, amekuja kushusha thamani ya chai ya Tanzania ili ya Kenya ipande thamani. Kama wafanyakazi tunajua kuna soko la chai Dar es Salaam. Kama viongozi tunaelewa kuna siasa zinazoendelea kati ya Kenya na Tanzania kwa sababu ya soko la chai. Kwa hiyo kama wafanyakazi tukiunganisha doti, mtaani tunasema wenye D mbili, tunajua kabisa DL ametumwa. Kwa hiyo kama Watanzania tunasimamia maslahi yetu na mali zetu sisi, walioteseka ni wazee wetu. Kwa tunawaomba kama kamati ya ulinzi na usalama, mwajiri yupo na nyinyi mpo, tuongozane na sisi wafanyakazi tukawaonyeshe, alafu muone hiki tunachokizungumza sio uongo, haishuki thamani kwa sababu yetu sisi.
Sasa aje, sio kuzungumza, aje na hela za hawa wananchi. Kama anakuja, naomba taarifa zifike kwamba mkuu wa wilaya ameagiza anapokuja kuzungumza na wananchi. Pale nimesikia mmeandaa mkutano wa viongozi watumishi, wanatoa wapi nauli za kwenda huko Kibena mnapowaita? Wananchi hawa wanataka kusikia kwamba hela tuweke wapi. Tunatoa keshi, tunaweka M-Pesa, tunaweka benki, kwa sababu uwezo mnao. Leo kuja kuwadanganya wananchi kwenye dunia ya utandawazi kwamba sasa hivi chai imeshuka thamani chai ya hapa DL, lakini haijashuka ya Unilever, sio sawa. Kwa sababu na wenyewe wanawasiliana na wenzao, wanajua nini kinachoendelea. Mkuu wa wilaya, nimekuja na wajumbe wangu wa kamati, tumekuja na mkurugenzi, nimezungumza na mkuu wa mkoa, na hapa tupo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mmemtaja hapa, ni mama mwenye huruma, hata yeye hafurahishwi na haya yanayofanyika na hii kampuni. Niwaombe sana wananchi, muwe na subira kwa hizi siku 4, wizara itakuwepo hapa. Mmenielewa jamani? DL nimesikia anakuja kesho, kama anaweza kesho kuwalipa awalipe, hakutakuwa na haja ya wizara kuja. Lakini kama hatowalipa, sisi tunakuja hapa katika siku 4 na maamuzi yatatoka. Hiyo ni ngazi za juu, kwa sababu wizara ina bodi ya chai ambayo inasimamia masuala yote ya chai. Wanaoelewa mzuri kabisa kuhusu swala hili. Sisi ngazi ya halmashauri na huku wilayani, nyinyi ni wananchi wetu. Kuna mambo sisi directly hatuwezi kuyafanya kwenye mambo ya chai, lakini sisi tuna haki na tuna wajibu wa kusimamia haki zenu nyinyi kama wananchi ambao mpo katika wilaya ya Njombe. Na ndio maana mnaniona niko hapa, niko na mkurugenzi, wakuu wa idara, kamati ya usalama iko hapa. Tangia jana tumepata hizi taarifa, hatujakuwa na amani. Mheshimiwa Bashe ambaye ni waziri anayesimamia sekta ya kilimo, tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka huu alituita kikao Dodoma. Akati anafungua ule mkutano alisema tu, leo ninajua nina issue na Njombe. Pale tulikuwepo nchi nzima, walimaji wa chai mpaka Tanga, lakini alianza na Njombe akasema huyu DL nimemchoka, waziri mwenyewe. Na akasema anafanya tathmini ili aweze kutoa maamuzi magumu kuhusu huyu mwekezaji. Huyu mwekezaji ameshatufika hapa. Na hili jambo kwa sababu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Anthony Mtaka alishaanza kulishughulikia. Sisi kama wilaya hakuna taarifa ambayo tujapeleka huko juu kwa ajili ya huyu DL. Nataka niwaambie wananchi, ninaongea na mkuu wa mkoa aongee na wizara. Ndani ya siku 4 wizara hiyo imekuja hapa kutoa majibu, aidha tunasuka au tunanyoa. DL anaondoka, kwa sababu wananchi wanataka jibu hili moja. Kama huyu mtu DL ameshindwa, atuachie viwanda vyetu, kwa sababu anapoleta migomo wafanyakazi wanakuwa wana stress kama mlivyosema, hamlipwi. Na sasa sio swala la miezi 4 tu, Limekuwa ni kila mwaka lazima tuache shughuli zote tuje tusuluhishe DL. Tukikaa kidogo tunakuja kusuluhisha DL. Mheshimiwa Waziri wa Kilimo mwenyewe alisema amewachoka watu kama hao, na hawa watu wana changamoto nyingi, sio hizo tu ambazo mnazijua lakini na nyinyi wananchi mkisema muache kazi kwenye chai mnaenda wapi? Kwa sababu ukizunguka eneo lote hili limepandwa nini? Chai. Na kama mnavyosema chai ya Tanzania ndio ilikuwa inaongoza duniani. Leo ukiangalia hata data, ukiangalia kuanzia mwaka 2015, 2016 mpaka kufikia data ya mwaka 2020 21, tumeshuka uzalishaji kwa asilimia 12.4 ambayo sio ndogo. Tunaposhuka uzalishaji tunapoteza sana huko kwenye soko la dunia. Hatujui nia ya DL ni nini, lakini namtaka aje mara moja atatua changamoto. Kama hatoweza, wizara itakuja hapa itatoa maamuzi ya mwisho, kwa sababu hili zao la chai ni zao la kimkakati katika nchi yetu. Unapoongelea mazao ya biashara, unaongelea chai, unaongelea kahawa, mazao mengi makubwa unaongelea kwenye mazao ya kibiashara. Sasa leo zao la kibiashara ambalo katika eneo kubwa ambalo tunalima chai ni Njombe, linakuwa lina changamoto kubwa. Au mazao mengine, ni lazima tulinde haya mazao yetu na tulinde ajira za watu wetu. Mimi nimesononeka kusema kweli kwa changamoto ambazo mnazipitia, na inamaanisha leo nimesikia wanajipanga kuja. Niombe sana, kwa sababu mpo hapa management, waje na majibu. Nasikia mwakilishi wa DL anakuja. Mimi kuna kipindi nimemtafuta sana DL, njoo, kwa sababu kwenye faili zangu kila nikiingia ninaona changamoto ya DL, DL, DL. Alikuja, alikutana na ofisi yetu katika ngazi ya mkoa, na wakati sisi tuko kwenye kikao na mheshimiwa waziri. Kusema hayo, ninaomba mjue kwamba serikali iko pamoja na nyinyi. Yale mambo mlioyaomba, matakwa yenu ambayo mmeyaraise hapa, na uzuri hata mbunge wenu Deo Mwanyika tuko naye pamoja katika pambano hili. Mbunge wa Lupembe naye tuko naye katika mapambano haya. Kwa hiyo wabunge ambao ni wawakilishi wa wananchi, waheshimiwa madiwani, wote tunaongea lugha hii. Ninaamini kabisa kama ni DL alizoea kuwasumbua, sasa umefika mwisho. Hiyo ni kauli ya nini? Ya serikali. Hiyo ni kauli ya serikali. Ninaomba, nimekuja kufikisha ujumbe, na ujumbe huu ni kwa viwanda vyote vyenye mgomo. Nimefikishia hapa Luponde. Waliopo Kibena wapokee ujumbe huu huu. Walioko Lupembe wapokee ujumbe huu huu.